Hezron Kimari.
Days after the launch of affordable housing in Kiambu County, a section of residents are now expressing their concerns. They say housing scheme may be hijacked by a few wealthy individuals despite them having approved the project in a public participation forum. They were speaking during a meeting with members of the Parliamentary Housing Committee at the St. Francis of Assisi Catholic Church Hall in Ruiru Sub-County. The forum was attended rather by the committee chairperson Johanna Ngeno, who is the MP for Emurua Dikirr, and the host Simon Kingara. Sirisia MP John Waluke was also there.
Population ya Ruiru iko juu sana. Ukiangazia mambo ya mashule, hatuna madarasa ya kutosha. Kwa hivyo tukikaribisha wageni wakuje wachukue haya manyumba, tutakuwa na shida kubwa sana ya masomo na hata ya elimu katika eneo letu la ubunge.
Wakati approval za nyumba zinaletwa, anapitisha within 2 days, si ndio? Anapitisha tu haraka ndio kujengwe manyumba, watu wafanye kazi, na sio tu za serikali, hata za raia huko nje mwenye anataka kujenga ipitishwe, sababu kazi ni kazi, si ndio? Kama imetoka kwa government, kama imetoka kwa raia, tupitishe hiyo, na MCA hiyo tupiganie.
Tunataka kuambia nyinyi na kuhakikishia nyinyi kwamba tumezichukua. We have written down each and every proposal, each and every opinion, each and every complaint, because kuna wengine pia walitoa complaints. And even if those complaints are not part of this law making process, it is also complaints that we can also urge or recommend to the State Department to include them in their regulations, so that, kwa sababu not everything will appear in the law, lakini kuna nini zingine zenye zinaweza tokelezea kwa regulations.
After more than a decade of probe and